Kitendo cha Humphrey Polepole, balozi mstaafu wa Tanzania nchini Cuba, kimechukuliwa kwa tofauti mara baada ya kuweza kuendelea na maneno ambayo amekuwa akiendelea kuwasisitiza Watanzania washikilie msimamo wao ule ule wa kuweza kufanya maandamano. Of course tuliweza kusikia majibu yake ambayo aliweza kuzungumza na kumshauri Rais Samia Suluhu Hassan kwamba kuna nafasi ambayo inabidi aweze kutumia lugha nzuri ambazo hazitakuwa za kuwafokea Watanzania. Kwa jinsi ambavyo ameweza kuzungumza ni kwamba eti kwa mujibu wa kauli ya kusema kwamba hakutakuwa na nywinywinywi wala nywanywanywanywa, ni kama kauli ya kubana pua ama ni kama kauli ya kuwafokea Watanzania. Haya yote yamekuwa yakizungumzwa na Humphrey Polepole. Sasa kitendo hichi kinaendelea kuwakumbusha zaidi Watanzania kwamba huyu Humphrey Polepole ambaye hivi sasa amemkalia kooni Rais Samia Suluhu Hassan, kwamba kwa miaka ya nyuma tunafahamu dhahiri shairi kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa akionyesha nafasi yoyote ya kuweza kuyajali haya anayoyazungumza, lakini kwa hivi sasa kwa sababu tunaelekea kipindi cha uchaguzi na ni wakati ambao anaamini yeye anaweza akapata credit kubwa na ana uwezo pia wa kupata legacy na kupata pia mashabiki ambao watakuwa na nafasi ya kuweza kumkubali Humphrey Polepole siku za usoni, basi ndio anatumia kama opportunity. Na ndio maana kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakijitambua zaidi wanakwambia kabisa kwamba Humphrey Polepole ni mtu wa kumpuuza, kwa sababu hata hao wanaharakati wakina Kigogo, lakini pia Sativa na Mange Kimambi wanamsapoti Polepole, lakini pia at the same time hao hao watu ambao pia hawamwamini hata kidogo. Kwa hiyo ni moja kati ya mtego ambao kila mmoja anajitengenezea nafasi ama fursa ya kutengeneza legacy na wananchi, ili mradi waendelee kumkubali na wamkubali hata siku za usoni. Kwa hiyo ni kama upinzani fulani hivi ambao yeye anautengeneza ili mradi ajipatie wananchi watakaoweza kumkubali kwa siku za usoni, lakini uhalisia ni kwamba haya yote ni kama maneno anayoyazungumza Humphrey Polepole.